Yes bwana, tuko na brother Pidima ambaye ni CEO wa Pacify Pads. Brother, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Hongera bwana.
Shukrani, namshukuru Mungu.
Ahadi umeitimiza.
Ndio.
Sawa. Kwa nini Kibasila kwanza kuja kuwapa elimu ya Pacify Pads?
Kwanza kabisa nilifanikiwa kusoma hapa form 1 na form 2. Kwa hiyo ilipokuja wazo la sehemu gani tunatembelea, ikaja wazo la Kibasila, nikaona basi ni vyema twende hapa hapo sehemu ambayo na mimi mwenyewe nilipita kwenye mikono ya hiyo shule. Ndio.
Nilifanya interview na balozi akasema watu ambao hawajatumia Pacify mpaka sasa hivi watakuwa wamechelewa sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanawake huwa wanavihitaji wanapokuwa katika ada zao, pale ambapo wanatumia pads basi majibu yapo katika Pacify. Ni kweli kuna watu bado hawajajua umuhimu wa Pacify, bado hazijawagusa?
Hatuwezi kusema wote kwanza sio wote wanaofahamu umuhimu wa hedhi salama. Mpaka sasa kuna watu ambao hawatumii pedi, kuna watu ambao wanatumia njia za asili. Hao ndo tunajaribu kuwapa elimu, kama tunakuja shuleni hapa kuwapa elimu kuhusu umuhimu wa pedi na umuhimu wa hedhi salama. Unapotumia njia za asili sio nzuri kiafya. Ile damu inayotoka sio salama kwa mwili. Kwa hiyo inahitaji kutolewa pale, iache sehemu ile kavu na salama ili usipate magonjwa mengine. Kwa hiyo bado kuna watu ambao hawafahamu kuhusu pedi, ndio hao tunajaribu kuwafikia.
Okay.
Ndio.
Sawa. Wanafunzi wengi wameitikia wito. Unavyoona tunaweza kutengeneza Tanzania namna gani kwa upande wa mabinti?
Kwa upande gani sasa hapa?
Upande wa katika elimu ya hedhi.
Kadri tunapozidi kuelimisha watu ndio watu watapozidi kuelewa umuhimu wa hedhi salama. Kwa hiyo hatuwezi kujenga Tanzania bila kutoa elimu. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa elimu kadri iwezekanavyo ili tuweze kujenga Tanzania bora zaidi mbeleni. Watu wanaofahamu umuhimu wa afya, umuhimu wao wa kuwa safi mwilini. Unapokuwa si safi hata confidence unapoteza. Kwa hiyo mwanafunzi wa kike anapokuwa hajiamini darasani kwa kuhofia hedhi, hata concentration ya masomo inapungua. Kwa hiyo tunajitahidi kadri tuwezavyo tutoe elimu, kila mtu aweze kuelewa umuhimu wa hedhi salama.
Sawa. Tumeona leo kuna baadhi ya wanafunzi wamepata pads bure. Itakuwa ni endelevu hizi hata kwa wanafunzi mbalimbali ambao wanapitia changamoto hizi, kwa maana shule kama hivi inakuwa ina akiba ya pads. Hata ikitokea mwanafunzi ameingia hedhi bahati mbaya anapata pads. Kwenu nyinyi mmelenga pia kusaidia sana wanafunzi, itakuwa ni zoezi endelevu?
Elimu ni zoezi endelevu, ndio tumeanza. Kwa hiyo itakuwa ni endelevu, tutatembea mashule mengi Dar, tutatembea mashule mengi mkoani. Tunajitahidi kadri tuwezavyo kuweza kumfikia mtoto wa kike awe comfortable kwenye masomo yake. Ndio.
Sawa. Kwa kumalizia kabisa, wanafunzi ulivyoona sasa hivi wana wito mkubwa kwamba wanafunzi wanaijua hedhi salama sasa hivi. Tumeona walikuwa wanajibu maswali, walikuwa na wana hits, wengine wanasema nimeitumia Pacify, nimeanza lakini najisikia comfortable. Unavyoona wanafunzi sasa hivi wana elimu kubwa ya hedhi.
Kidogo sasa hivi utandawazi unasaidia wanafunzi kidogo wanauelewa. Wanapitia kwenye mitandao, walimu kidogo wamekuwa wawazi. Kwa hiyo haiwi ngumu sana kumuelekeza mwanafunzi kwa sasa, lakini wapo kidogo ambao bado hawajabalee, hawajavunja ungo, au wale ambao wamevunja ungo lakini bado hawatumii njia salama. Hao ndo tunajitahidi kuwaelimisha, lakini mwitikio upo, watu wanaelewa zaidi tofauti na zamani. Ndio.
Sawa, mnaunga wadau wote mkono ambao wanapambania hedhi salama kwa wanawake?
Tunaunga wadau dawati la jinsia na watoto, tuna wenzetu hawa MAMS ambao wametunga kitabu cha Shangwe, wanaojaribu kuongelea mtoto wa kike, changamoto wanazopitia. Kuna wadau wengi ambao wanahusika na mambo ya hedhi salama.
Okay.
Ndio.
Sawa, sisi tunakushukuru sana brother. Kuna chochote cha kuambia Tanzania hapa?
Chochote cha kuambia ni kwamba watumie Pacify, pedi salama, pedi nzuri. Tunawahakikishia ubora, tunawahakikishia kujiamini. Wajitahidi pale ambako wanapata changamoto za hedhi, basi waende dukani wachukue Pacify pads.
Gharama ni very affordable.
Gharama zetu ni ndogo sana na kila Mtanzania anaimudu. Ni madukani yanapatikana kwa shilingi 3000 tu. Ndio.
Ni affordable kabisa.
Affordable kabisa.
Changa 50 50 ndani ya mwezi unainunua.
Tunajitahidi kabisa tu kila mtu aweze kuipata pedi ya Pacify.
Sawa, mimi nakushukuru sana brother.
Asante.